Hofu imeanza kujitokeza katika nchi ya Sudan Kusini baada ya kuonekana kushindwa kuunda serikali ya mseto kwa muda rasmi uliokuwa umepangwa. Taifa hilo lililokabiliwa na ghasia kwa muda mrefu linaweza kutumbukia katika mzozo mwingine endapo hatua za haraka zitachukuliwa. Hayo ni miongoni mwa mambo yaliyosemwa na kundi la kufuatilia mizozo ya kimataifa hapo jana. Ripoti mpya ya kundi hilo linasema Sudan Kusini haiko tayari kuunda serikali ya mseto Novemba 12, tarehe rasmi iliyochaguliwa na pande zote zinazopingana. Mpango huo ungemwezesha kiongozi wa upinzani Riek Machar kurejea kwa mara nyingine tena kushirikiana na Rais Salva Kiir katika makubaliano ambayo angemwezesha nchi kutoka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua takriban watu 400,000. Makubaliano tete ya amani yalitiwa saini zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Yamekuwa yakicheleweshwa katika utekelezaji wake kutokana na ukosefu wa fedha na masuala mengine ya kisiasa. Masuala muhimu katika makubaliano hayo ni usalama na idadi ya majimbo katika nchi bado hayajatatuliwa na bado kuna mapigano yanaendelea katika baadhi ya maeneo ya nchi.